Na mpenzi mtazamaji wa Sumbawanga TV, hapa nipo katika maeneo ya Kilima Hewa hapa mjini Sumbawanga, ambapo nimepata habari kwamba kuna mama mmoja ambaye huwa anafanya tiba mbadala hasa kuwatolea watu wadudu kwenye meno badala ya kwenda kung'oa meno, lakini yeye huwa anatoa wadudu na hatimaye hayo matatizo ya kusumbuliwa na meno huwa yanaisha kabisa. Ngoja tukaongee naye tutaona nini anatueleza. Ambapo nimemtembelea mama hapa, naweza nikamuita ni witch doctor au anatuambia lakini yeye mwenyewe kwamba yeye ni nani, na lakini huyu mama nimepata kujua kwamba ana uwezo wa kutoa wadudu kwenye meno kwa wale ambao wanasumbuliwa na meno, anaweza akatoa wadudu, na yule mtu baadaye kwenda kung'oa jino hospitali, basi akishatolewa hao wadudu kwenye jino inakuwa ndio mwisho wa kusumbuliwa na jino, na hawezi kuling'oa jino tena. Tofauti na wengine ambao moja kwa moja huwa wanaenda hospitali, mwisho wa siku wanatoa meno wanabaki na mapengo. Lakini kwa huyu mama hali ni tofauti kabisa. Kiundani zaidi atatuambia yeye mwenyewe. Mama, kwa jina lako unaitwa nani?
Naitwa Terezia Popati.
Nataka utuambie hiyo kazi yako unaandaa nini na nini hasa mpaka inakamilika hiyo dawa yako kwa ajili ya kutoa wadudu kwenye meno.
Hapa naandaa matondwa. Kuna kitambaa nakuwa nimekiandaa tayari, nakuwa nimeandaa mti upo tayari, naandaa bomba. Nikiandaa bomba, nitachukua kitambaa na viriga kwenye mti. Nikiviriga kwenye mti, nitapaka haya matunda. Nikiyapaka naenda kuyaweka juani. Yakikauka, nachukua mafuta ya taa naweka. Nikiweka, nakuwa tayari, kazi yangu inaendelea.
Tuambie, baada ya kuandaa sasa hiyo dawa yako huwa unafanyaje fanyaje wakati unamtibia mgonjwa?
Baada ya kuandaa hii dawa, nitampatia mgonjwa kiti, anakaa. Akikaa, nitampatia bomba. Bomba analiweka kwenye jino ambalo limetoboka. Akiliweka kwenye jino, nawasha moto. Baada ya kuwasha moto, tayari wadudu wanaanza kufata ile hewa ya dawa, wanaanza kutoka. Kuna ambao ninawatolea kama jino limelika sana, naweza nikamtolea kakaa nalo muda mrefu kama mwaka mmoja hivi. Kuna wengine ninawatolea, hiyo inakuwa ni moja kwa moja, haliwezi likasumbua tena.
Kwenye hii kazi yako unapata wateja, na ukishawapata hao wateja huwa unawafanyia huduma kwa shilingi ngapi?
Wateja ninawapata, ila huduma yangu mimi ni shilingi 4,000.
Shilingi 4,000.
Ndio. Wapo ambao nishawahi kuwatibia na wakarudi wakaja kunipa ushuhuda kwamba tayari tumeshapona mpaka saizi hatusumbuliwi tena na meno.
Naitwa Jetruda Samola Nziungu. Kwa muda huu najisikia vizuri kwa sababu maumivu nilikuwa nikiyasikia kwa mara kwa mara, na hili jino limeanza kunisumbua muda mrefu sana kama mwaka mzima.
Kwa jina naitwa Ruben Leonard Pesambili, ni mzao wa Malangali, kaya ya Kilimahewa, Kilimahewa A. Mimi nishawahi kuumwa meno, lakini tangia nipate tiba kwa huyu mama mpaka sasa ni meno yapo vizuri na sijawahi umwa meno tena, mpaka sasa najisikia vizuri kabisa.
Na mpenzi mtazamaji wa Sumbawanga TV, watu wengi huwa wanadharau hizi tiba mbadala, lakini kama tunakumbuka miezi kadhaa iliyopita wakati ule wa ugonjwa wa corona, Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli alikuwa ameruhusu watu kutumia tiba mbadala kama kujifukiza, na hatimaye mambo yakaenda sawa. Na kama hivi nimetoka kuongea na huyu mama ambaye ni mtaalamu wa tiba asilia, na huwa anawatoa watu wadudu kwenye meno, wale watu ambao wanasumbuliwa na meno, anawatoa wadudu na hatimaye wanapona kabisa. Tofauti na wale ambao ni moja kwa moja wanaenda hospitali na kwenda kutoa meno. Lakini ukipata tiba kama hizi unaweza ukapona matatizo ya meno baada ya wadudu kutolewa, na hatimaye mambo yatakuwa sawa. Badala ya kuwa na mapengo utaendelea kuwa fresh. Mimi ni Misri Mwasenga wa Sumbawanga TV.